Shukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa mama mlezi katika familia yenye watoto zaidi ya milioni 67. Dr. Samia amekuwa mama na kazi ya mama ni kulea watoto wa aina mbalimbali, wengine watukutu, wengine hawana hekima, wengine hawastahimili, lakini wengine wenye hekima kama Dr. Kisenge ambaye leo dokta huyu anaungana na mama yake ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha wadogo zake, baba zake, anko zake wanapata afya ambayo italeta amani katika taifa au nyumba tunayoishi inayoitwa Tanzania. Nichukue nafasi hii kuishukuru Wizara ya Afya, nichukue nafasi hii kuishukuru Wizara ya Utamaduni, nichukue nafasi hii kumshukuru yeye Dr. Peter Kisenge. Alikuwa na uwezo wa kuchukua makundi mengine tofauti, lakini ameligusa kundi ambalo tunaamini kabisa ni kundi ambalo limeanza, tuna makundi mengine yatafata. Nakushukuru sana Dokta, umesimama vizuri katika kuhakikisha unamsimamia mama ngazi zote na kuhakikisha kila Mtanzania anapata afya. Tumekuwa na dhamira ya kukutana leaders kuchanga mamilioni ya fedha, lakini hatuna dhamira ya kumchangia mtu afya yake. Tumekuwa tuna dhamira ya kupanga mipango ya kuzika, tumekuwa hatuna dhamira ya kupanga mipango ya kuokoa mtu afya yake. Tumekuwa na dhamira ya kujipanga mpaka kupata sare za kwenda kuzika. Tumekuwa hatuna dhamira ya kwenda kupangiana utaratibu wa kupeleka chakula cha mgonjwa hospitali. Tumekuwa tuna dhamira ya kukubaliana tukazike kwa Kondo au Kinondoni kwa Kanumba, lakini hatuna dhamira ya kukubaliana dawa za mgonjwa zinatakiwa kiasi shilingi fulani, tuchangiane ili mwenzetu apone. Dr. Kisenge, umetufungua njia, umetupa mwelekeo wa tasnia na maisha tunavyozidi kuishi. Kama leo tuna uwezo wa kunywa mahenesi, tukafanya mabirthday ya bei ya gari, tukafanya vurugu zote za kidunia ambazo hata shetani anatushangaa, lakini hatuwezi tukasimama kuangalia afya za wenzetu. Ni ukweli usiopingika. Dokta, umekuwa unapokea simu yangu na simu za wasanii mbalimbali kuokoa maisha ya wasanii, na umekuwa kila mara ukiulizia afya za wasanii hao, na mwisho kabisa ni ya mwenzetu aliyepotea juzi tu hapa. Ulishirikiana na mimi ngazi kwa ngazi, bega kwa bega, na ukaja kujua tatizo la mgonjwa yule, lakini bahati mbaya Mungu alimpenda zaidi. Dr. Peter, tuna masuala mengine tunamsingizia Mungu tukisema kwamba jamani, ahadi yake ilifika. Lo hasha! Hata Mungu sisi wengine tunayewasiliana naye kwenye nyumba za ibada anatushangaa kusema kwamba huyu mbona hakuwepo kwenye kalenda yangu mwezi huu. Lakini kwa kuwa hatutaki kuamini kwamba kuna wataalamu ndani ya nchi hii, tunakusanya nguvu nyingi. Na mimi leo niwaambie Watanzania kupitia eneo hili, tunakufanya nguvu nyingi za kukusanya fedha kupeleka wagonjwa wetu nje. Sasa hivi kabla hujampeleka mgonjwa nje, nje ni hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na wasihi sana Watanzania. Dr. Peter Kisenge, tunaomba tupelekee salamu zetu kwa naibu waziri wa afya, katibu mkuu wa afya, waziri wa afya na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wasanii wa Tanzania tunaamini tunapenda neno bure, lakini bure hii haitakaa sana. Bure hii ni ya miezi michache. Niwaombe sasa tujitokeze tupime. Hatuna nia sana sisi, tumekuwa wezuri sana kupima vinywaji. Tukiambiwa kinywaji hiki hakina alcohol tunapima. Tukiambiwa kinywaji hiki kiboko kinalewesha hatari tunapima. Tukiambiwa kinywaji hiki kinapoteza fahamu tunapima. Na sasa hivi tukiambiwa kinywaji hiki kinaongeza nguvu za kiume ndo tunapima kabisa, tunapima. Lakini tumekosa kupima afya zetu. Tunapoteza nguvu kazi wa taifa, tunapoteza vijana ambao leo na kesho wakitengenezwa vizuri afya zao, wakapimwa. Kujigundua afya sio kwamba kufa. Kujigundua afya ni kuishi makini kwenye tahadhari na kwenye kujua kwamba kila kitu changu ninachotakiwa kukifanya kuna kiasi. Leo hii kama una afya hujapima, kila kitu unachokifanya unaona wewe ni nini, Ni sawa, kwa sababu hujui afya yako, unakiona kila kitu ni sawa. Mheshimiwa Dokta, shukuru ndugu yangu Mwakajumba, ni ukweli usiofichika, mlijificha sana, na bahati mbaya wengine tulikuwa tunaogopa tukiamini mnavyoongoza harusi mnatamani muongoze na taasisi yenu, kumbe la hasha, ni akili zetu tu. Basi tunaomba tushirikiane, tuongoze katika kuhakikisha tunahamasisha upendo, mshikamano, tumsaidie Dr. Samia. Peke yake hatoshi, peke yake Dr. Samia hatoshi, lakini tukishikamana wote tunatosha. Kazi ya kujenga taifa hili sio kazi ya Dr. Samia peke yake. Kazi ya kujenga taifa hili ni kazi ya Watanzania wote wenye kujua maana halisi ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, tunayo makundi mbalimbali hapa. Nilitamani waongee wachache, lakini kwa kuwa kuna walezi wao hapa, kuna viongozi wao hapa, mimi sina la zaidi. Naomba waongee viongozi wao, wengine tutabeba tu yale watakayoyasema kwa ufupi. Wenzetu hawa kwa ufupi, wenzetu hawa ndio weledi tutakaoenda nao mbele na kuhakikisha Jumamosi ijayo hapatoshi pale Kawe, tutakao kuja kupima, na mimi nitakuja, maana na mimi naye na mafrustration mengi ya wanachama wangu. Kwa hiyo na mimi nitakuja, maana mimi ndo naongoza kutukana kwenye magrupu yao ya hovyo hovyo. Nikisomaga naangalia nasema kuna nyimbo Mheshimiwa Rais anaipenda kweli, inaitwa aliye nini? Aliyepewa kapewa, wanaipenda. Sasa baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana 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 sana. Nimshukuru Dr. Samia, nani kama Samia? Niwaombee ndugu zangu wote, tusikilize haya ambayo amesema Dr. Peter Kisenge. Tujitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi na Jumapili, tuhakikishe tunapima afya zetu na kwa utaratibu ambao viongozi wetu watatupangia, sio ukurupuke tu ukamchukua mamako mdogo, tunajuana. Dokta, hili kwa nini nimekuja na hawa? Tulikuwa tuna uwezo wa kuja mama ongea na mwanao na sisi tukapiga, tunajuana tabia zetu upande wa wasanii. Kwa hiyo wakija hawa viongozi wao, kutakuwa kuna utaratibu, kuna kibali kutoka huko BASATA unapata, ndio unapokelewa huku, sio tu uje ukaja wewe mamako mdogo mjomba wako nini, mkaanza action, mama akanuna, mjomba akacheka kidogo, wakajua tayari shughuli imefanyaje, imekwisha. Kutakuwa kuna utaratibu maalum. Baada ya kusema hayo, karibuni sana, naomba MC uendelee na ratiba. Asante. Mimi nadhani ningeanza.
Habarini za asubuhi.